Mwanamke, wanawake pia, unajua wanawake pia wanapungukiwa hisia. Yes.
Sijawahi kujua, ila nasikiaga.
Yes. Ugonjwa wa kisukari unaweza ukamsababishia mwanamke akapungukiwa hisia. Hebu fikiria kwamba ugonjwa wa kisukari, nimesema mwili unavyokuwa katika mazingira yenye sukari nyingi, mwili hutengeneza sumu nyingi ambazo tunaziita reactive oxygen species.
Ndio.
Sasa hizi sumu huwa zinaumiza misuli, viungo. Ndio maana mwanamke yeyote anayenisikiliza leo au mwanaume yeyote anaweza kana shangaa kila anaposhika panaumwa.
Ndio.
Yaani mwili wake kila anapoguswa panauma. Mwanamke wa namna hiyo anaweza akawa na hisia?
Anawaza maumivu.
Yaani anamuona huyo mwanaume na yeye anayemtomasa, hata tu kumtomasa, hata tu kumshikashika hivi, anamuhisi ni kero, anamtonesha mwili. Kwa hiyo mwanamke anaweza kupungukiwa na hisia za tendo la ndoa kama ana magonjwa ndani ya mwili wake ambayo yanaumiza viungo vya mwili, kwa sababu anakuwa anapitia maumivu. Kwa hiyo maumivu yanazidi ile raha ya kihisia. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa hayupo kwenye eneo la tukio, yeye yuko katika ulimwengu wa maumivu. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa mtu yeyote anapokuwa anapitia vitu hivi alafu anavitilia mzaa kuvifanyia uchunguzi wa kina.